Ndio Gidi akanitafutia daktari. Daktari ndio amenionyesha mama kwenye huko. Na sasa hata mama hataki kusikia story ya baba tena. Alifunga hiyo chapter. Hata anaongea vibaya kabisa.
Na bro ako aje?
We. Hujui bro alipass.
Aje? Naku ambaye kana ngui withaa nayo.
Ah, by the way niko serious. Ndiye so joke kindu ta kiu, ndiye so joke. Kindu cha serious.
Yaani unamaanisha Wambua?
Wambua yuko. Hata amekaa, mzee alisema amekaa like almost 2 years.
Bro, ndwisi brother aku kana nde ni wa mutie.
Mwenye nyene mamieva. Kaetha na atavuo yuko ndeiwa ndelemete.
Hmm?
Ona maokoteta mathela vinya.
Bro, mpaka inaitangwa kiimbi mnaitanga aje, naona imemtoka. Hmm?
Si mmenishtua.
Mi hata ndio nilistuka kabisa juu mzee alienda hata kunionyesha. Hata mpaka wa leo sijaiamini nakaanga. Bado nikifikiria tu. Sijaipata mtu wa kunijibu. Nilikuwa dhani nikipatana na madhe ndio ataniambia nini ili happen. Lakini hata yeye hakuwa na wakati wangu. Yeye nilimpata huko ako na mpenzi wake, amefall in love, hata hataki kunisikiza. Sana yeye pia mzai ajui. Yeye aliniambia aliona ameletwa, akafanya burial na madhe akaenda tena. Hivyo tu. Je, hata yeye hakuna kitu anajua kuhusu Wambua. Wambua kabisa kabisa.
Na nikuulize sister, umeniletea nini? Si unaona manguo venye nafaa.
Unajua hata kitu ya kwanza, mi hata nimeamini nikikuona. Nilikuwa naambiwa mahali huko, hata venye tuliingia hivi mi nikashangaa napelekwa wapi. Sasa hata venye nimekuja hivi, lakini kuna kashati nilikuwa nako juu Ngidi alikuwa amenielezea ile situation alikupata. Sijui Ngidi aliweka wapi atakupatia uchange.
I think uko kwa gari nitaenda.
Lakini sikuwa hata natarajia. Alafu nimefika kwanza umenikimbia hata nikakuwa confused. Juu sikuwa najua kama utarudi tena kunirecognize.
Lakini saa hii nimesikia poa sababu ya kukuona.
Hata mimi nimefurahia sana. At least
Sababu najua hata saa hii utanitoa kwa hii maisha.
hata tukitoka hapa tunaweza enda tufikirie. Unajua sasa nimekuwa peke yangu, nimekuwa tu na mzae, mzae amekuwa mgonjwa, hajakuwa akisikia fiti. Sasa nimekuwa tu peke yangu nazunguka. Ngidi ndo amekuwa akinisaidia. Ingekuwa si yeye, ni kama hata ningekuwa nilikufa venye tu nilifika. Juu nilifika nikapata mambo sikuwa natarajia. Mambo ya kushangaza yote.
Hata saa hii aki sister, na kuomba wewe unirudishe ushago. Sitaki kuishi huku.
Tutaenda, hata siwezi kuacha hapa sasa.
Bro, mara ya mwisho kukanyaga ushago ilikuwa lini?
Hata siwezi kumbuka.
Mm. So saa hii ushago mtu mwenye so mzae naye mara ya mwisho kuonana naye ulimwona naye lini?
Si mzae niliacha akiwa mgonjwa na madhe akanifukuza.
Mm. Mm-hmm.
Alipoacha kunilipia school fees mimi nikaona nikuje huku.
So mzae mara ya mwisho uliacha akiwa tu mgonjwa. Mm. Wah, hii familia inakapitia. Na hii shida yote ni mama tu. Mm. Daktari.
Hata sijui shida yake ilikuwa nini sasa.
Bro, huyu anaitwa daktari mtetezi, ndiye amefanya tukajua pahali huko. Ndiye bado alifanya jana nikajua hapa. Mm.
Bado amefanya kazi mingi, bado ndio alinionyesha mahali madhe yako. Madhe yako anashika simu yangu.
Unaona saa hii umejielewa, unaona venye huko unajielewa.
Saa hii nasikia fresh.
Mm?
So Grace, umeona sasa, ndio huyo sasa kwa sawa, naweza enda na yeye nyumbani sasa.
We.
Yule babake sasa, ule mwingine next, sisako, unajua sisako wako mahali aliolewa, ako na mzee, aliolewa na mzee mwingine. Hapo tu ni mateso, yeye ni mateso tu, ni mtu akai, si mtu ameolewa, lakini mzee sasa, yeye mzee wa bibi wawili, ako hapa ako pale, mateso, si chakula, si kuchapwa. So sijui uko nafikiria kwenda kumtoa huko ama unafikiria kwenda kufanya nini sister yako?
Lazima tu unajua Hii mambo yote nilipata, madhe ndo amesambaratisha hizi mambo zote. Juu ukiangalia hizi mambo zote chanzo yake ni madhe. Sasa lazima unajua, anaweza kuwa hata labda mali yako kwa ndoa si ati alioleka juu alikuwa anataka. Huwezi jua madhe alimfanyia nini ndio akaenda akaoleka huko. Labda hata ako hapo juu hana mahali pa kuenda. Hatuwezi sema tutamwacha juu kama tumepatana na Mutua itabidi pia tutafute huyo tukae mahali hata afadhali hata kama tutaanza kustruggle, lakini tukue mahali tunafurahia. Na pia dadi atuone si wote anaweza furahia sana juu hata ajui nani ako wapi, nani ako wapi. Ulisikia akisema yeye hakuna mtu anajua mahali yako, alidhani wako kwa shosho yake, na unaona sasa mahali tumepata Mutua.
So utafanya hivi, uende ujipange, utaambia Gidi, ujipange, uambie Gidi aniambie niwapeleke.
Mm.
Ukijipanga utaambia Gidi niwapeleke. Hiyo ni safari ingine kwenda huko.
Mm. So daktari, niko na swali.
Yes, uliza.
Hiyo kitu yenye umetoa huyu unapaswa kuifanyia aje?
Hii nitaenda, unajua penye nitaenda kuifanyia ni ya kuchoma tu, nitaenda nayo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hata sitaki kuichoma kwanza. Hii nitaenda niweke mpaka ile siku nitaenda kwenda nayo kwa mama.
Mm. Mm. Mm.
Nitampeleka na ikienda ile siku nitapeleka kwa mama, nitaenda na mama nikamwambia hii kitu nakumbuka ulifanya nini?
Mm. Mm.
Ndio aseme mganga alimuonyesha, ndio aanze kusema venye alifanyia.
Mm.
Nitapelekea mama.
Mm.
Hii nitaenda niweke mzuri, ile siku utaenda kwa mama nitamuonyesha.
Mm. Mm. Mm.
Hii naenda niweke.
Mm.
Nitakuja kupelekea mamake.
Hataikumbuka kama atajifanya venye alijifanya hapo, hakuna kitu anashikanisha.
Hawezi kosa kukumbuka. Atakumbuka tu. Wakati wako kukumbuka iko.
Grace, sinataka kurudi ushago nikamuona dad.
Ah, unataka kuenda kuona dad? Kwanza kitu ya kwanza tutoke hapa tuende uoge, at least uvae vizuri. Unajua hata sahii hata akikuona hivi atashtuka. Uende uoge, uvae vizuri. Ndio sasa tukae chini, alafu pia ukule. Tukae chini sasa tupange na tumpigie simu. Sasa hii ako na simu. Tumpigie simu, tuongee na yeye.
Hebu acha niende nimletee hiyo shati.
Hata nikwambie
Unaweza achwa hapa mkiongea.
nikwambie hata nimempata. Nikwambie nimempata, alafu ndio sasa tuone vile mambo itakuwa. Unatamani sana kuona dad?
Ah,
Ya, nataka sasa ukuwe smart ndio at least tukitembea watu wasishangae. Na huyu anatembea na brother yake akikaa aje. Ndio twende sasa tujue venye tutapanga. Lakini tutaongea na dadi kwanza kwa simu. Hata atafurahia sana kuona juu nilimwambia tuko kwa process ya kukutafuta na daktari alisema atatuonyesha mahali huko. Itabidi sasa tujipange tuone. Ama daktari sasa hizi
Utaenda nyumbani tu, utapanga uongee na dada umpeleke nyumbani. Huwa na shida sasa.
Ako sawa kabisa kabisa sasa.
Ako sawa sasa.
We, aki asante sana.
Baba, kuna mahali unasikia sasa?
najisikia sawa.
Uko sawa?
Sasa acha uletewe shati, toa hizo nini?
Hata ako sawa.
Toa hiyo tabara ndio sasa kutoka hapo uko sawa.
We, tuende at least hata mzae atafurahia. Juu aliniambia yeye ajui hata mtoto wake mmoja ako wapi. Nasikia alikuwa ananiambia wako kwa shosho. Na ndio hawa huku unasikia mwingine kwenye. Saa hizi sijui bro utaambia aje daktari juu ile kazi amefanya hata sijui kama anaweza lipika.
Haki daktari, shukrani. Umenifanyia poa.
Endelea hivyo hivyo.
Thank you daktari.
Pia mimi daktari nashukuru. Finally nimepatana na brother yangu mwenye sikuwahi tarajia. Hata venye nilisikia yuko nyumbani, yuko kwa shosho, nilikuwa nishachanganyikiwa. Nilikuwa nishajua sasa labda, unajua hii ni Nairobi. Vijana wanaendanga hivi unasikia walikufa. Mimi hata nilikuwa nadhani hayuko. Lakini juu nimemuona. Asante sana.
Karibu. So, wacha aletewe shati afae.
Juu huku kwenye hata tumempata, sidhani kama ningefikiria kukuja kumtafuta huko.
Ni ngumu. Sasa huyu alikuwa amerushwa kabisa aende.
Nisingefikiria anaweza kuwa hapa. Huko hata alikuwa ashatupwa akapotea. Hata madhe mwenyewe atastuka sana kuona alirudi.
Bro, utavaa hii alafu utaenda hapo kwa gari, kuna trouser iko hapo utabadilisha. Sawa?
Sawa.
Eh. Wah.
Ngide, asante sana.
Karibuni.
Utanini ufike kwa gari, kuna trouser iko hapo nyuma, sawa? Eh. Wah, so watu wangu mambo iko hivyo. Wacha brother Grace aende abadilishe, alafu tuone venye mambo itakuwa. DAKTARI, mi nakurudishia shukran kwa vile umecome through. At least Grace anaendelea kutabasamu ama kufanya nini. So Grace,
Yes.
utaambia nini DAKTARI? Sababu kutoka hapo mpaka pale tumefika saa hii, at least kuna vitu mingi zenye umejua kuhusu mamako.
DAKTARI namshukuru sana.
Mm.
Na pia namwombea Mungu aishi maisha mrefu asaidie wengine. Juu ingekuwa si yeye, mi hata sijui.
Mm.
Hata sijui ningeanzia wapi.
Mm. Mm.
Juu akanionyesha mamangu ndo huyu, bado ananiambia atanionyesha sistangu. Hizo ni vitu zote singefikiria.
Mm.
Hata ningeamua kuwatafuta, sijui ningewatafuta wapi.
Mm.
Na sijui kama tungewahi tupatana kwa hii maisha.
Mm.
Namshukuru tu sana.
DAKTARI,
Yes.
unajua wewe unaambianga tu Grace utamuonyesha mambo mingi na surprise baada ya surprise. Ulimwambia kila kitu yake itarudi na ukamwambia surprise ni mingi zenye ataona.
Iko.
Mm.
So sasa kwanza wacha ajipange, nimuonyeshe sister yake.
Mm. Mm.
Kwa sasa tujue venye tutatoa na yeye madhi kwa hiyo nini yake.
Mm.
Eh.
Na by the way watu wangu, jamaa amesema anataka kwenda nyumbani after hiyo miaka yote yenye hajakuwa nyumbani. But sasa cha kushangaza pia nilikuwa nimeplan mzae akuje huku, sababu tulikuwa tunataka pia yeye akuje aone bibi yake. So sijui kijana kama ataenda nyumbani kwanza ama atangojea mzae, sababu si ulikuwa umeongea na mzae?
Eh, alikuwa amesema anataka kuona mama.
Mm. So pia mimi nilikuwa nimeongea na yeye na tusha organize venye atakuja Nairobi. So I think either kesho hivi, I think atafika Kanairo leo. So by kesho tunaweza wapatanisha tuone venye mambo itakuwa, tusikie mamake ako na yapi ya kusema. Sababu huyu mama hii ni familia yake, but vitu zenye wamekuwa wakipitia wacha tu. So mi naweza sema mwache tufike hapo, tupatane kwa next episode, na msisahau kusubscribe, na Mungu awabariki sana.